This is BongoAlertNews. Kama kawaida tunakutana tena na tunaendelea kujuzana jamani. Tunaendelea kujuzana tu kikubwa, endelea kucomment na kulike, na kikubwa kucomment tuambiwe anahitaji kumfahamu celebrity yupi ili tuweze kudondoshea wasifa wake. Na siku ya hapa leo tunamdondosha kwenu, anaitwa Nandy, jina maarufu kabisa, lakini jina alilopewa na wazazi wake ni Faustin Charles Mfinanga, na hilo jina la Nandy lilipatikana katika jina lake la Nandera. Kazaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1992, ana umri wa miaka 26. Amezaliwa Moshi, Tanzania. Ni mwanamuziki, mwigizaji, mtunzi pia na ni mjasiriamali. Maisha yake ya muziki ilianzia katika kundi la sanaa THT, Tanzania House of Talent. Maisha yake ya muziki yalikuwa ni hatari sana. Mwaka 2017 alitoa kibao chake cha kwanza kinachoitwa Nagusagusa, kilichomtambulisha vizuri katika muziki huu wa Bongo Flava. Na ngoma hiyo producer mkali aliitengeneza anaitwa Ima the Boy. Kibao chake cha pili kinaitwa One Day, kilichofanya vizuri katika muziki na pia kiliweza kumpatia umaarufu zaidi, na pia akajikuta ameingia katika tamasha kubwa la Africa, Coke Africa, ambayo iliweza kumfanya akajulikana zaidi kiafrika zaidi. Na pia mpaka sasa hivi ameweza kufanya kazi na wasanii wakubwa kama vile Willy Paul wa Kenya, Skale wa Nigeria na Sauti Sol wa Kenya, na pia amefanya kolabo nyingi sana na wasanii wapo wa Tanzania. Huyu Nandy, msichana bora kabisa ambaye anafanya vizuri katika Bongo Flava. Endelea kulike na comment, pia toa comment yako tuambie kwamba unahitaji wasifu wa msanii gani tuendelee kudondoshia kupitia Bongo Alert News ya Fujooh TV. Bwana, tuko pamoja, pamoja mno.